Nikampigia simu yule mganga, nikamwambia mganga, yeye mambo huko yameharibika, nimeshangaa. Akaniambia kwani uliweka ule mzigo pale nilipokuwa na nikakumbuka sikuweka. Sikiliza, akaniambia hakuna swala lolote hapo, hasara za kwangu zilianza kuingia hapo. Hapo ndipo nikaanza sasa kutafuta ule ushirikina wa nguvu. Kumbuka, nikaona sasa bwana, nikamwambia naomba basi hata nauli niweze kuondoka. Akamwambia sikupi hata shilingi 100. Pale nilipokuwa nakaa alikuwa amenunulia vyombo vya muziki, kila kitu, nina vitu vikubwa. Nikamwambia mimi huyu bwana anijui, nilikuwa nazugazuga tu, sasa ngoja nipite na hivi hivi vilivyoko ndani. Nikatafuta gari nikapakia, nikajua hii ndio mtaji wangu na kila kitu. Nikapakia vyote kwenye gari, nikaenda nikauza sehemu moja panaitwa Tabata Segerea kule. Nikaenda nikauza. Nilivyouza nikapata hela ya kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma. Nilivyofika Kigoma nikaenda moja kwa moja mpaka pale Mkongoro. Nikamwambia mzee nimefika. Akanitazama akaniambia, kijana, mbona umeharibu? Nikamwambia mzee, ni kweli nimeharibu, lakini naomba unisaidie. Akasema sikiliza, kukusaidia inawezekana, lakini ngoja tuangalie nini cha kufanya. Nakumbuka nilikaa pale kwake siku 4. Siku ya 5 akaniambia sasa majibu yamepatikana. Una baba yako? Nikamwambia naam. Una mama yako? Nikamwambia naam. Una wadogo zako? Nikasema naam. Mimi nimeokoka, nataka kutoa mdogo wangu. Yule Eno mkubwa wake na yule ndio nilitaka sasa na yeye nipite naye kama wengine nilivyokuwa nimepita. Aka kalikuwa bado ni kadogodogo sana. Sikiliza, baada ya hapo nikatoa orodha na majina yake, hata yeye Eno nikaandika humo. Nilivyoandika kila kitu, akaniambia sasa ngoja tuanze kuangalia anayefaa. Akaniambia una watoto? Nikamwambia yes, ninao watoto. Akaniambia andika watoto wako. Una mke? Nina mke. Andika watoto wako. Sikiliza, nikamkabidhi yale majina. Nilivyomkabidhi yale majina, akaniambia subiria. Akaanza kutazama, akatazama, akatazama, akatazama. Kula yake shetani aliyechagua ikaangukia kwanza kwa mara ya kwanza kwa mtoto wangu. Sikiliza, hivyo anguka kwa mtoto wangu. Akaniambia sasa sikiliza, inayotakiwa ni damu yako. Nikamwambia damu yangu? Nikamwambia naam. Wakati huo sijajua kama damu yangu anamaanisha ni mtoto wangu. Nikamwambia hamna shida, kama ni damu yangu sasa utanichanje wapi? Maana ninajua anataka labda achanje chanje ili damu itoke. Nikamwambia mzee, kwa hiyo nikanunue wembe au nifanyeje? Akasema sikiliza, hiki ninachozungumza sio damu ya kusema ni damu yako, njoo huku. Akanipeleka kwenye chumba special. Alivyonipeleka kwenye chumba special, kikaletwa chungu. Akaniambia niandike jina, yale majina mengine niliyokuwa nishayaandika. Akayachukua nikayatupia kwenye kile chungu, akaweka dawa mle. Akaniambia sasa sikiliza, damu yako yoyote utakayoona hapo ndio utajua amechaguliwa huyo. Sikiliza huyo, sikiliza. Akafanya mambo yake kidogo, nikaona sura ya mtoto wangu inapanda pale. Ilivyopanda nikashtuka. Nikamtazama yule mganga, maana nilikuwa sijaonaga hicho kitu hata siku moja. Nimemtazama yule mganga, akasema umeona, ndio huyu anatakiwa. Nikamwambia sawa mzee. Sasa akasema kwa sababu umeona, haina haja ya kukataa wala kupinga chochote. Acha nikwambie mpendwa, napowasema waganga na wachawi, najua hasara walizonitia mimi. Najua hasara nikitazama umri ya watoto wengine na kuwa nalia, tunasema Mungu nisamehe kwa sababu sikujua haya niliyokuwa nikiyafanya. Ukiniuliza sasa niliua watu wangapi baada ya hapo? Sikiliza, naomba unitegee sikio. Manake hiki ninachokwambia ni kitu ambacho kitakujenga katika maisha yako. Kuna watu wamezoea kusikiliza shuhuda. Hausikilizi shuhuda hizi halafu ubaki hivyo ulivyo. Unatakiwa usikilize shuhuda hizi halafu ujue ya kusema kwamba yuko Mungu anayeweza, Mungu aliyeweza kuwaokoa wachawi Anayeweza kuokoa majambazi, yeye Mungu anaweza kubadilisha hata maisha yako. Mungu aliyeweza kuyabadilisha maisha yangu, akabadilisha yale mauaji niliyoko nikifanya, hata kwako hawezi kushindwa. Mtu mmoja nisaidie kusema amina yenye nguvu. Sikiliza, baada ya hapo yule mganga akaniambia, sasa sikiliza, masharti ni haya: kitakapotokea kitu chochote usije ukathubutu kutoa chozi au kulia, usidondoshe chozi hata moja. Nikamwambia sawa, mimi hakuna shida.